Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
La kwanza, tunayo shukurani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Suluhu Samia Hassan kwa kutimiza miaka 62 ya kuzaliwa kwake. Jamani, tunampongeza. Hongera sana, Mungu akujalie maisha marefu. Tunamtakia kila laheri na Mungu aendelee kumlinda. Lakini sambamba na hilo, tunaupongeza pia uongozi wake mzuri ambao unaendelea. Amefanya mambo makubwa na mazuri, wote ni mashahidi. Jambo la pili, tunakipongeza chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, kwa kutimiza miaka 45 katika uongozi wa nchi yetu hii ya Tanzania. Na tunawapongeza viongozi wa chama na serikali kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa kwa kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tunawapongeza na tunawaombea kwa ufanisi mzuri, Mungu aendelee kuwajalia. La tatu, tunampongeza Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Minga kwa kusimamia maendeleo ya kata yetu. Tunampongeza kwa sababu ameanza kutuonyesha juhudi yake ya kusimamia maendeleo kwa haya yafuatayo. Moja, ametujengea barabara ya lami, ametujengea mifereji. Hasa mimi mwenyewe ni mmoja wa waathirika wa maji. Kuna wakati maji nyuma huko yalikuwa yanaingia ndani ya nyumba yangu, lakini sasa maji hakuna tena kuingia. Pili, tunampongeza kwa kutujengea pia barabara ya Moram ambayo iko pale karibu na msikiti. Ubunifu wake mkubwa kwa kweli, mheshimiwa, tunakupongeza, umebuni kwa kuanza kujenga ofisi ya kata. Kwa kipindi kirefu hatukuwa na jambo hilo, lakini tunakwenda kupata ofisi ya kata. Hayo yote Mheshimiwa Diwani yanatokana na ushirikiano wako na viongozi wengine wa mtaa, kata, wilaya, manispaa na mkoa. Kuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa mbunge, na tunaomba atutembelee wazee wa kata ya Minga. Lakini kwa takwimu kwa ufupi, wazee wa kata ya Minga kwa mitaa yetu kama ilivyo, mtaa wa Minga una wazee 182, mtaa wa Itungukia una wazee 200, mtaa wa Mnung'una una wazee 300 na mtaa wa Arusha Road una wazee 78. Jumla tuko wazee 760. Changamoto ambazo wanazipitia wazee, tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi uzisikie. Changamoto ya kwanza ni swala la matibabu. Wazee hawa wanaomba wapatiwe kadi za CHF zilizoboreshwa ili waweze kupata matibabu, maana kama mnavyojua wazee ndio wanaoandamwa sana na maradhi mbalimbali.
Mama yetu Mama Samia ni mama ambaye kimsingi tangu apate uongozi huu amekuwa ni mama wa vitendo. Wote tunaona madarasa yamejengwa, lakini wote tunaona barabara zinajengwa. Yote hii yanaanza na Mama Samia. Kwa hiyo tumshukuru sana na tumpongeze kwa kutimiza miaka 62, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema kama ambavyo mmempa baraka nyinyi wazee.
Lakini kipekee nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Nami kama alivyosema wazee wangu, nitatembea kule kule kwa mwongozo wenu kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa wilaya wa mkoa, mzee wetu Mzee Kilimba, lakini mwenyekiti wa wilaya mama yetu Mama Lucia Andrea Mwiru, kwa kuweza kutupa maelekezo katika kutimiza miaka hii 45 ya kuzaliwa kwa CCM. Sisi kama manispaa ya Singida na hususan kwenye kata yetu ya Minga tumekuwa sana tunapokea maelekezo ya mwenyekiti wa wilaya mama yetu Lucia Andrea Mwiru. Amekuwa akituelekeza mara nyingi. Kama kijana ni mtu ambaye anapaswa kulelewa hasa kwenye masuala ya uongozi. Sasa miongoni mwa mama, kama mnafahamu, mara nyingi alikuwa akisema nina mimba ya nili, nina mimba jamani, nipeni kura nijifungue mtoto. Lugha zile za kisiasa. Nasema kwa hiyo nilipochaguliwa manake mimi ni mtoto sasa kwa nyinyi wazee, lakini pia kwa viongozi wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutulea sisi madiwani, lakini pia na viongozi wengine waliopewa nafasi za kuwa wawakilishi wa chama kwenye nafasi za serikali. Ndugu zangu wazee, mara ya kwanza nimekuja kwenu tulikuwa tuna ajenda ya kufungua akaunti. Niliwashauri kwamba hamwezi kuendesha umoja huu bila kuwa na akaunti. Tunafahamu mahitaji ya wazee. Leo mzee atasema anaenda Haydom au wapi kwenye matibabu. Wakati tunaendelea kupambania ile sera ya elimu na sera ya matibabu kwa wazee, lakini kuna mahitaji mengine kama usafiri kama nini. Nikasema ni vyema mkawe na akaunti, na nikawezesha pesa kidogo kama kiasi cha shilingi kadhaa kwa ajili ya kuanza. Yaani mnapofungua lazima muanze. Kwa hiyo ninachukua kwenu kwanza kwa sera ya matibabu, kwangu iwe kama homework, nitaenda kuifanyia kazi. Lakini kuna jambo ambalo nataka niliongee kwa umakini sana, naomba mlisikilize. Moja ya ahadi yetu ilikuwa ni ahadi ya kujenga ofisi ya serikali kata ya Minga. Kwa maana huwezi kuwa na nchi labda kama Tanzania afu ikulu iwe Dodo na nili iwe labda Uganda. Inawezekana?
Haiwezekani.
Sasa sisi kama, yani ni aibu sana sisi kama Minga tuwe na ofisi yetu kwenye kata ingine, japo ni manispaa moja. Kwanza ni umbali wa kilomita karibu 3 kutoka eneo. Tuna wazee takribani 700 na kitu, 760 ambao wakitaka huduma kwenye hii miradi yetu ya TASAF na nini wanaenda kupanga foleni kule. Na ndio tumetengeneza ukumbi mkubwa ili watu wa TASAF wao wanaingia mule. Kwa hiyo inanikelaga sana hiyo umbali. Lakini la pili ni kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Kwa maana kwenye ile sura ya 6 kifungu cha 122 kifungu kidogo cha L kinasema Chama cha Mapinduzi kitaboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa kujenga ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za makatibu tarafa, ofisi za kata, mitaa na vijiji. Sasa Chama cha Mapinduzi ndo sisi. Kwa hiyo kupitia ilani na tunatakiwa kuitekeleza ni sisi. Kwa nikaamua sasa tuanze kuitekeleza kwa nguvu za wadau. Lakini la pili, kupitia ule mradi wa O&OD. Yaani ule mradi unatuambia kwamba sisi wananchi tubuni mawazo mradi ili tuweze kuutekeleza, alafu serikali itatukuta kwa mbele. Kwa kupitia mfumo huo, kupitia wadau mbalimbali, ndio maana tumeanza utekelezaji wa ujenzi wa ofisi ya kata ya Minga, ambapo kwa sasa jana tumekamilisha hatua ya kwanza ya msingi. Kwa hiyo hata kikao hichi kina baraka sana za mwendelezo wa tunapoanza, kwa sababu tunategemea Mungu akijalia, kuanzia Jumanne ijayo tutaanza hatua ya pili, yani ya kusimamisha boma baada ya kumaliza msingi. Sawa. Kwa baada ya hatua ya kwanza jana tumeikamilisha, leo tunakutana na wazee. Ninafurahi sana na kuhisi kabisa jambo letu litatimia kwa umakini zaidi.